Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi leo tutakwenda kujifunza kutengeneza kibanio hichi cha mkia wa farasi. Lakini pia kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tena ya subscribe utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Na unaweza ukatufuatilia kupitia mtandao wa Instagram ni Farida Makeup Artist kama ambavyo unaona hapo. Make sure unatufollow then tutakufollow back. Mahitaji ni kibanio cha kung'ata nywele zako, rasta unaweza kutumia aina yoyote, lakini kibanio pamoja na uzi. Utakachofanya, utafungua rasta zako. Baada tu ya kufungua rasta zako, utazifunga upande wa juu, utazinyoosha na kuzifunga upande wa juu. Tunanyoosha kwa sababu tunataka kibanio chetu kiwe kirefu. Endapo utafunga upande wa juu kwa kuzigaa kati kwa kati, kibanio kitakuwa kifupi. Lakini kwa kuwa tunataka kibanio kirefu, tutakiweka kirefu, tutafunga upande wa juu. Tutanyoosha nywele kabisa, tutaifungia kuanzia mwanzo. Kwa baada ya kufunga sehemu ya juu hapo chini, kitakachofuata nitasuka njia tatu tu ya kawaida. Kama unataka kibanio kiwe kikubwa utaweka mabunda mawili, lakini kama unataka kibanio kiwe kimoja, kiwe kidogo cha kawaida utaweka mabunda moja. Kwa baada ya kusuka njia tatu kama hivi, nitashonea hichi kibanio changu cha kung'ata upande wa katikati. Nimesuka mabutu mawili kama ambavyo unaona hapa. Kwa baada ya kushonea hivyo, nitakachoenda kukifuata, nitafunga banio langu mafundo mafundo. Nitaigawa katika mistari sita. Kwa ile mistari sita nitakuwa nafunga sehemu kidogo kidogo. Baada tu ya kufunga, nitakwenda kukuonyesha ni jinsi gani nitaweka urembo kwa siku hii ya leo. Na anayetengeneza kibanio chetu hichi hapa kwa siku ya leo ni mwanafunzi wetu, amejifunza kwetu na hatimaye ameweza. Tupo jijini Dar es Salaam, tunafundisha makeup, malemba, kusuka pamoja na kutengeneza vibanio vya aina mbalimbali, design. Kila siku tuna design mpya. Kwa watakaohitaji kujifunza, ada ni shilingi 300,000 tu. Muda ni miezi mitatu. Lakini pia wanaohitaji kujifunza kozi ya muda mfupi ni makeup pamoja na malemba, ada ni shilingi 50,000, muda ni wiki 3. Karibuni sana, tunapatikana jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta, Tanzania. Na kwa wanaohitaji vibanio hivi tunauza kwa bei ya jumla na reja reja. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kisha ukajipatia kibanio chako kwa bei nafuu zaidi. Banio kama hilo utalipata kwa shilingi 15,000 tu. Karibuni sana. Kinachofuata tunaweka urembo kama hivi unavyoona. Nitaweka urembo tu sehemu yenye ambayo nimeweka mafundo. Kwa hiyo inategemea ni urembo wa kawaida, unategemea na wewe utahitaji urembo aina gani. Urembo ziko za aina tofauti tofauti. Utachukua kisha utaweka nakshi katika banio lako ili kwenda kupata ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ya ni rahisi sana, lakini make sure una comment au unaendelea kutufuatilia ili uweze kujifunza kupitia video mbalimbali. Tumeshatengeneza vibanio vya mkia wa farasi vya aina tofauti tofauti, na ikiwa ni aina nyingine tena ya kipekee, ni aina unique. Na kupitia YouTube channel hii utazidi kujionea mabanio mapya mapya mapya. Ya, nikwambie kwamba tunafundisha na hatimaye wanafunzi wetu wanaweza, ndo kama hivi ambavyo unaona. So this is our final look. Banio kama hili unaweza ukaenda sehemu yoyote, kwa wasanii wanaoenda kupiga show, unaenda kwenda nao kwenye sherehe, sehemu yoyote, na ukawa uko very very comfortable na sio rahisi kukudondoka au kuharibika banio lako. I hope umeenjoy the video. Niseme asante kwa kutazama video hii na make sure una comment kama kuna kitu ambacho unahitaji kujifunza, na kama ninavyoshare kwako na wewe hakikisha unashare kwa mtu mwingine aweze kujipatia ujuzi. Mimi niseme asante na tukutane katika video inayofuata. Bye bye.